Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, timu ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting utakaochezwa siku ya Jumatano Aprili 4 katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Tayari timu zote mbili zimeshafika mkoani Kigoma kwa ajili ya mchezo huo, na hapa AyoTV na kukutanisha na msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire na kuzungumza namna walivyojiandaa katika mchezo huo. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mikandaba.
Sisi tayari tuko katika mji huu wa Kigoma na tumefika hapa, tuko salama, tuko vizuri na tuko tayari kwa mpambano dhidi ya Yanga. Ni mchezo ambao una umuhimu mkubwa sana kwetu. Ni mchezo ambao tunaamini kwamba unakwenda kurudisha heshima na hadhi ya Ruvu Shooting. Ni mchezo ambao wengi hawataamini kile kitakachotokea. Watanzania walio wengi wanajua na wanaamini kwamba timu yoyote inapocheza na Yanga, inapocheza na Simba, basi ni ya kupoteza. Lakini sisi hapo ndipo tunahitaji kujenga heshima na kuonesha ubora tulio nao katika kucheza kandanda. Tumekuja huku Kigoma, wanaita ni mwisho wa reli. Sasa tunataka uwe mwisho wa kile ambacho bado hakijafikia mwisho. Nadhani ninapozungumza hivyo, Watanzania wenye utashi wa haraka wanaelewa ninamaanisha nini. Mpaka sasa Yanga haijapoteza mchezo, haijafungwa na timu nyingine yoyote. Sasa nimesema mwisho wa reli uwe mwisho wa kila kitu ambacho hakijafikia mwisho. Maana yangu kubwa hasa ni hiyo, kwamba sasa Yanga nayo ifike wakati kupitia mchezo huu wa kesho kutwa, basi ionje ile PTK plus fukunyua. Nadhani Watanzania wanaielewa. Papasa, tingisha, kung'uta, alafu fukunyua. Basi ionekane kwa sana katika uwanja wa Lake Tanganyika kesho kutwa. Ni vigumu mtu kuamini, ni vigumu sana Watanzania kuamini hiki ninachokizungumza, lakini niwahakikishie kwamba tuko tayari, tumejipanga. Dakika 90 zitakapomalizika watu hawataamini kitakachotokea. Wale ambao wana kawaida ya kutetema wanatetema hivi, siku hiyo baada ya dakika 90 kukamilika, tunalenga watetemeke kwa hofu na mashaka. Na hilo ndilo ambalo tunakwenda kulitimiza siku hiyo ambayo haiko mbali, itafika, na hiki ninachokizungumza kinakwenda kufanyika. Mimi niwaombe tu wadau, wapenzi na mashabiki wa mpira waje Lake Tanganyika, sisi ni wenyeji, waone ni kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya katika mchezo huo.